Endeleaje na mtumbo wako?
Leo umekuwa mtumbo na ndo ulionibariki.
Ah, umpika chai?
Ah, usinichoshe bana.
Mimi natoka shambani nachoka, nafika hapa nyumbani chai hujapika.
Ah, bwana wewe usinikere, mimi nimechoka mwenzio.
Yaani mimi natoka shambani tangia saa 11 asubuhi natoka kulima eka 10. Wewe unaambia tu ndio unachoka kuliko mimi.
Lakini mume wangu haya maneno yataisha lini jamani?
Mpaka ile siku ile mtoto atazaliwa tuone amefanana na nani. Kama ni mimi babake ama wewe aliyekupa ujauzito. Nishamaliza mimi. Mimi nenda zangu ofisini.
Pia huo uganga una ofisi.
Fanya adabu wewe. Chunga maneno yako na kazi za watu wewe.
Ah.
Ndaguza barakoa sasa hivi nikuvae mwanamke.
Ah, basi mume wangu. Wana mwingine visirani kweli.
Oh, hizo ni zama za kale. Oh, tangu lo mapepe kale. Mpenzi wangu, tunakuja kunitembelea.
Ah, sio wakati wa mapenzi hapa kabisa.
Eh.
Kwa nyumbani kumeharibika. Ah, usinguse kabisa kabisa. Usinguse, usinguse.
Ah, nini baby?
Huko nyumbani kumeharibika, yani ile kabisa kabisa kumeharibika.
Hakuna nini asubuhi asubuhi?
Mume wangu amekatai mimba, amesema mtoto akizaliwa asipofanana na yeye nitamjua yeye nani.
Ah, baby, baby. Ile sikupe tabu hilo. Mimi ndo hapa hivyo ushafika, nitalishughulikia hilo swala.
Sawa, na ufanye haraka basi, mwenzako nachoka. Maana mtoto karibu azaliwe.
Ndipo umekata pea kunipatia kunikumbatia.
Hebu niache, usinikere mie na asubuhi, nenda zangu nyumbani na uharakishe.
Sawa baby. Twende kwa sana kanipata mawaidha. Wenyewe.
Hey, huku nyuma njoo.
Wenyewe vipi? Brother.
Poa poa, niambie.
Poa, za kutoka jana.
Poa, nakuona umekuja na furaha.
Furaha gani mwanangu? Mimi nina shida.
Shida gani bro?
Mera kwa asubuhi amba na waifu.
Yule mwenye ah.
Yule mwenye mimba, mtoto akizaliwa, sura isipotokea yule mwanaume, kuna shida.
Ah. Lakini angalia usiwaze, mimi nitakusaidia, hilo si tatizo.
Utanisaidia vipi tatizo kubwa hilo?
Kuna mganga fulani hivi anaishi hapo nyuma hapo bondeni.
Ah.
Tukienda naona anaweza tusaidia.
Uko sure?
Na uhakika kabisa.
Twende sasa hivi.
Sasa tayari.
Tayari tayari yani.
Ah, basi acha mfunge mlango wangu.
Poa.
Njoo kinyume nyume. Ah, vua viatu uje. Vua viatu wewe hapo. Karibuni, karibuni. Kaa hapo. Kaa. Wewe songa hapo. Msikaribiane. Karibuni.
Mimi nina shida mganga.
Asante mganga.
Shida gani?
Mimi na mwanamke nilimpatia mimba. Kwa hiyo yule mimba bwana yake anasema yule mtoto akizaliwa sura isipotoka bwanake kuna tatizo.
Kazi ndogo. Kazi ndogo. Ako wapi mwanamke? Ako wapi?
Ako nyumbani kwake.
Mlete, mlete. Njoo naye. Kazi ya dakika moja, njoo naye.
Lini?
Njoo naye.
Leo leo.
Sasa hivi namaliza kazi, njoo naye.
Sawa.
Ngoja, ngoja. Shika hii kama unaenda chafukoni. Nenda, nenda haraka. Mwali wanje, mwali wanje.
Fanya nani?
Nimewaona, njoni. Njoni, njoo naye. Njoo. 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 Kaa hapo.
Sasa uenda wapi? Tushafika.
Sasa huyu naye aenda wapi sasa?
Usiogope.
Mke wangu ndio huyu.
Usiogope. Usiogope. Mke wako.
Ni mke wangu.
Songeni. Songeni. Umesema na shida gani huyu?
Huyu ujauzito taka kama mume wake. Nataka mtoto akitoka afanane na baba yake.
Kazi ndogo. Kwa hiyo ndiye alikupa ujauzito huyo.
Nisamee mume
Mke wangu huyo.
Mke wako?
Sasa nitakufundisha adabu. Nyiwe mujue kama mke mtu sumu. Mimba utaibeba wewe.
Ah, jamani.
Itakuwa funzo.